Hali ya dunia ya chakula, hali ya dunia ya ni tatizo. Mnanielewa? Lakini kwa hiyo kama nchi ni lazima tufanye utafiti sisi wenyewe tujizalishie mbegu zetu. Ndio maana mmeona serikali toka Rais Samia kaingia madarakani tumeweka nguvu kubwa sana kwenye maeneo ya nini? Ya mbegu, ya kuzalisha mbegu na kufanya nini? Utafiti.
Majina naitwa Beata Paulo, ni mtafiti wa mazao ya mafuta. Unavyoona hapa tuko kwenye shamba la mbegu bora za alizeti. Hii shamba hapa tumepanda mbegu aina ya Rekodi na ni mbegu nzuri kwa ajili ya wakulima kutumia, ina mavuno mengi. Mkulima akipanda hii mbegu ya Rekodi ana uwezo wa kuvuna kuanzia tani 1.8 mpaka tani 2. Ukiachana na hii mbegu pia kuna mbegu za aina mbili zaidi ambazo taasisi ya utafiti wa TARI zimegundua ambazo ni TARI Ilo 2019 na TARI Nal 2019. Hizo mbegu pia ni nzuri mkulima akizipata, na tunashauri wakulima wajitahidi kutumia teknolojia ya mbegu bora zikiambatana na matumizi ya kilimo bora. Kama unavyofahamu, miaka miwili iliyopita kulijitokeza tatizo la uhaba wa mafuta nchini, na hii changamoto ilisababishwa na wakulima wengi kutumia mbegu ambazo sio zilizoboreshwa, walikuwa wanatumia mbegu za kienyeji. Kwa hiyo kama taasisi ya utafiti wa kilimo tukapewa jukumu la kuzalisha mbegu kwa ajili ya wakulima kutumia ili kuondokana na tatizo la uhaba wa mafuta unaoletwa na upungufu pia wa mbegu ambazo zinahitajika wakulima wazitumie. Kwa maana hiyo, mwaka wa fedha wa 2022-23 serikali ikatenga fedha nyingi kwa ajili ya utafiti pamoja na uzalishaji wa mbegu wa mazao mbalimbali ikiwemo alizeti. Kwa maana hiyo tunaishukuru sana serikali, imetuwezesha kama taasisi ya utafiti tumeweza kuzalisha hizi mbegu kwa wingi ambapo wakulima sasa wanaweza kuja kupata kwa urahisi na ili waweze kuzalisha mazao ya alizeti kwa wingi na kuweza kupunguza hili tatizo la uhaba wa mafuta nchini.
Kwa majina naitwa Rehema Chiumbe, ni mtafiti, nipo idara ya uharishaji wa teknolojia na mahusiano, kitengo cha mazao ya mafuta. Ambazo mbegu hizi zimelimwa kwa ajili ya kuwapa makampuni, lakini pia taasisi ya serikali ASA ambayo yenyewe itazalisha mbegu ambazo zitaenda kwa wakulima. Kwa hiyo mbegu hii ni aina ya Rekodi ambayo ina sifa nyingi ikiwemo kwanza kabisa ustahimilivu wa ukame, magonjwa, lakini pia ina sifa ya kuwa na kichwa kimoja ambacho ni kikubwa. Kama tunavyoona alizeti hii hapa ni moja ya alizeti ambayo kichwa chake ni kikubwa sana, ambacho mkulima ambaye anatuona sasa na pia ambaye ataweza kutembelea kwenye taasisi yetu ya utafiti TARI kituo cha Uyole, anaweza kuona kabisa ni namna gani anaweza kulima au kufuata kanuni bora za kilimo cha alizeti na akaweza kupata vichwa vya namna hii. Lakini hii hapa yote kukuwa na kichwa cha namna hii imetokana na kwamba ukulima huu wa mbegu, lakini pia hata mkulima tunamshauri alime vivyo hivyo kwa kufuata zile kanuni bora za kilimo. Mkulima atakapofuata kanuni bora za kilimo, tunatarajia aweze kupata gunia kuanzia 12 mpaka 15 kwa ekari moja, lakini ataipata tu pale endapo atakuwa ametumia mbolea, ametumia viuatilifu vya kukinzana na wadudu. Hii yote ndiyo itakayoleta tija kwake. Na pia kama mkulima atapanda kwa nafasi inayotakiwa na kwa idadi ya mimea inayotakiwa, ndipo mkulima huyu ataweza kupata ile tija ambayo inatakiwa katika uzalishaji wa zao la alizeti. Kwa hiyo tunaomba wakulima waweze kufika kwenye kituo chetu cha utafiti wa kilimo TARI hapa Uyole, lakini pia waweze kufika kwenye vituo vyetu vya uharishaji wa teknolojia kama vile Nane Nane, lakini pia tuna eneo letu la maonesho ya kilimo biashara pale Agriculture Expo barabarani stendi ya kilimo, kujifunza. Kuna teknolojia mbalimbali pale ambazo tumeziweka tunaonesha kwa wakulima. Kwa hiyo ili Kabla ya muda haujafika wa kuanza kilimo, mkulima huyu inabidi ajiandae kwamba mbegu hii bora nitaipata wapi, nitumie mbegu gani na nipande wakati gani. Mkulima huyu tunamkaribisha sana aweze kufika kujifunza na kupata teknolojia hii ili itakapofika mwaka 2030 tuweze kuhakikisha kwamba kilimo tunachangia kwa 10% kwa pato la taifa.
Kwa jina naitwa Alenanuswe Mwakalasia, ni mkazi wa Itua, eneo la Uzunguni. Sasa hizi zinatoa matunda makubwa sana, tofauti na zile za kienyeji. Alafu vile vile mafuta huwa ukichuja yanatoka mafuta mengi sana. Kwa ni tofauti na zile za kienyeji. Zile za kienyeji utakuta zimepacha ovyo ovyo, alafu bado mafuta yanakuwa sio mengi. Kauli kwamba watafute mbegu kama hizi za kisasa ambazo zimekuja kwa sasa hivi, kwamba wasiendelee na kile kilimo cha zamani. Ni bora wakatafuta hizi za kisasa ili wanapolima wapate na kufaidika zaidi na zaidi. Tofauti na zile za zamani zile, huwa mkulima akilima ni kipato chake ni kidogo sana.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.